Baba, mimi nakushukuru umemaliza hii vitina ndogo ndogo. CLC amesalimiana na governor. Si maneno imeisha. Kura ni 2020. Saa hii ni kuchapa ka. Tutafanya maendeleo pamoja. Hebu nione wale wanasema tufanye maendeleo pamoja. Elsie ashike barabara yake ya women rep, governor ashike barabara yake kama mdosi ya kaunti. Si ndio hivyo? Lakini kuna neno nataka kuuliza. Mimi nasikianga hii watu wa Kenya kwisha, Kenya kwisha wakiimba sema, oh Raila amezeeka, oh Raila hawezi, Raila. Mimi nataka kuwauliza hao watu wa Kenya kwisha, kuanzia kwa mdosi yao the boss mpaka kwa hii kijana ya hapa Kakamega, hii kijana mdogo anazunguka mu, yeye ule mwenye ana nguvu kabisa na anaamini Raila amezeeka, alete bibi yake Raila alale naye ndio tujue. Pana kumbavu kila wakati Raila amezeeka. Alizeeka lini? Alizeeka lini? Na tapambana na nyinyi kabisa. Heshima muweke kwa huyu mzee wetu Raila Amolo Odinga, kwa sababu huyu ndio mtetezi wa wanyonge, huyu ndio candidate wetu 2027, na Oparanya ni deputy president wake 2027. Jambo la pili, na mimi ni mtoto wa Pastor Ayub Savula Ngatia, nimebatizwa River Jordan kule Israel penye Yesu alipatizwa. Mheshimiwa Khamala, kama huyo regional commissioner hayuko kwa katiba, mimi kiti yangu ya deputy governor iko katiba. Regional commissioner ni ghost worker. He's a ghost worker. A ghost worker abomolee Mheshimiwa Khamala nyumba kaunti Kakamega hapa. Hata sisi tutachoma hiyo nyumba ya regional commissioner. Kama uheshimu mheshimiwa atachoma hiyo nyumba. Polisi kama mko hapa munishike, siogopi chochote. Kama hiyo demonstration inaendelea, tachoma nyumba ya regional commissioner. Can't fear this thing. Hii ni utoto na ukumbavu kabisa. Huwezi choma nyumba ya mheshimiwa, si ndio hivyo? Unabomoa nyumba ya mheshimiwa ovyo ovyo. And furthermore, una ignore court order. Court orders must be respected. Wewe ghost worker, regional commissioner, a ghost worker useless. Respect court order. Baba, hawa wananchi watasimama na wewe kwa hiyo bipartisan talks. Vile matokeo imetoka na tumesema watu wa Kenya kwisha, wapende wasipende, tutapeleka hiyo bipartisan talk kwa referendum. Hakuna kwenda kwa wabunge hawa wachache atunamalizia huko. Change of structure of government. Mimi nimekuwa mjumbe 10 years. Lazima ipitie referendum. Ruto na timu yako mupende msipende, referendum itatendeka. Si ndio hivyo? Wapende wasipende. Mwisho kabisa nikimalizia, baba, nafurahi mabomu imeanza kulipuka. Bomu ya kwanza imelipuka Bomet. Waziri wa mafuta Chirchir kwa Wakalenjin alienda kuongelesha mbele ya president akafukuzwa. Bomu ya pili imelipukia kule Baringo. Waziri Kipchumba Murkomen, waziri wa mabarabara, alienda kuongelesha Watugen Wakalenjin, wakamwambia gharama ya maisha iko juu, wewe toka hapa. Huku Western baba, hiyo watu wa Kenya kwisha, wasiposhukisha mafuta from 16% to 8%, tutafanya yafuatayo. Tutafunga Western, hawatatembea Western. Tutafunga Western. Sisi ni wanaume. Mwisho, kama hatafanya hivyo, mimi naomba kila mtu ile siku yenye Raila atakuwa ametangaza maandamano, kila mtu utoe nguo. Kama uko karibu na Sugoi unapeleka kwa Ruto. Kama uko karibu na State House upeleke State House. Asanteni na Mungu awabariki.